Hatushikiki, hatukamati ki. Watoto wa Dar, watoto wa Msimbazi, sio leo toka bwawani, mnyama hana mpinzani. Hatushikiki, hatukamati ki. Watoto wa Dar, watoto wa Mwembe Simba. Eh bwana, kwamba lakini yeah.
MNANDI JR, Wewe bwana, kama usingekuwa shabiki wa mpira wewe unaonekana ungekuwa msanii.
Inawezekana tu, kwani kila kitu si kipaji bwana. Kwani hata hivi kila kitu mimi nakiweza, sio huku tu.
Kama unaweza kuimba. Ulianzia kwenu Panga la Mwingereza,
Hapana, mimi sijaanzia Panga la Mwingereza, mimi nimeanzia Dar es Salaam hapa hapa, mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo binafsi raha ya ushindi, nadhani jana watu tuliokuwepo zake Mbagala, wasiokuwepo pale wamekosa raha nyingi sana.
raha ya ushindi hiyo.
Kuna mashabiki pale walizimia kwa furaha, maana kuna kuzimia kwa uchungu, lakini walizimia kwa furaha kwa sababu miaka 32 kuna wengine hawajawahi kuiona hiyo fainali wala kuisikia. Maana wao wamekuta wanaingia duniani ndio wanakutana nayo kwamba Simba alicheza fainali mwaka 93. Lakini leo hii anashuhudia mwenyewe Simba ikikufa tena ardhi ya ugenini, sio nyumbani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo acha watu walio kwa faraja. Nadhani watu wengi ndoa zao zinawezekana zikavunjika siku ya leo. Kama mke wako nyuma mwiko, mwambie arudi nyumbani kwao.
Kwa wale ambao hawaelewi, Mnandi anazungumzia hapa, jana alikuwa zake mjana Mokola wao waliweka pale big screen kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wapo Dar es Salaam wameshindwa kusafiri kwenda Durban pale Afrika Kusini waweze kuangalia mechi hiyo. Na Mnandi naye ni miongoni mwa wale mashabiki walioshindwa kwenda Zanzibar kwa kukosa nauli, walioshindwa kwenda Durban pale Afrika Kusini kwa kukosa nauli. Safari yake ikaamua atembee kwa miguu hapa hadi zake kwenda kumwangalia mnyama akitinga fainali kwenye big screen pale zake. Nandi.
Kwanza nikuibie siri. Sawa, nikuibie siri. MNANDI Junior mfalme wa nyika. Simba inatinga fainali, MNANDI Junior ana simu ya milioni 10. Simba inatinga fainali, MNANDI Junior ana simu ya milioni 10.
Simu aina gani hiyo?
Alafu huyo mshua aloleta hiyo simu ya milioni 10, sawa, anaingia muda mfupi kutoka sasa. Nitaungana naye kwenye kipindi. Yaani mnaanza na mimi kama trailer kwa sababu mna hamu na mimi.
Nani huyo?
Lakini mshua yuko njiani, amesha request sasa hizi muda wote kutoka sasa anatua hapa. Nitaungana naye kwenye kipindi moja kwa moja.
Hebu tuione hiyo simu ya milioni 10 kwanza.
Simu ya milioni 10 naye Mwarabu sasa hizi kule anaamua kufanya mambo yake kule kwa sababu kuna kazi kidogo kumpokea mshua nimemkabidhi.
Wewe Mnandi, wewe simu ya milioni 10 wapi wewe Mnandi wewe?
Simu ya milioni 10 mshua atakuja na nitaionyesha live simu ya milioni 10 hapa. Mimi situmii simu ya shilingi 2000. Eti kila siku mtandao ananitumia message kopa, mimi siwezi kukopa. Tukope unga na simu nako tukope. Haya mambo ya ajabu haya mambo ya nyuma mwiko ya kusubiri kuchomwa.
Kipato uleta majivuno Mnandi.
Sio kipato kinaleta majivuno. Unaambiwa siku zote mwenye subira hufanikiwa. Kwa hiyo mimi nina subira na saizi tayari ndo naanza kufanikiwa. Mimi kutoka leo hii mpaka hiyo siku ya ubingwa mimi nitakuwa na suti moja kali sana. Yaani suti hiyo inawezekana hata wewe Salumu hujai kuiona mtu akivaa kwenye ardhi ya Tanzania. Navaa mimi.
Na suti unashona.
Sasa ubingwa tena nisishone suti. Ubingwa wa Afrika. Mimi nisishone suti. Nataka nini tena? Yaani mimi saizi nina furaha. Kwanza hapa nilipo saizi, niwashukuru viongozi wangu wa Simba Sports Club. Sawa, kupitia CEO mpya mwana mama kama alivyokuwa Babla, na yeye amekuja kufuata mule mule kama Babla. Saizi yeye amepata mafanikio kuliko Babla, maana yeye amefanikiwa Simba kwenda fainali akiwa mabegani mwake kwa muda mfupi sana baada ya kupokea kijiti kwa yule ndugu yetu Mnyarwanda yule. Kaja kujifunza mambo fulani, tukamwambia rudi kwenu Rwanda, mpira bado sana, nenda kawaelekeze. Kwa hiyo kaja kuchukua vitu pale, kamaliza, kaondoka zake. Kaja CEO mwingine mwana mama anaamua kuongesha jahazi kama nchi yetu inavyoongozwa na mwanamama na Simba Sports inaongozwa na mwanamama. Yaani saizi ukimulika kokote pale nyota inawaka namna hii. Usiku mnene unaiona Simba inavyong'aa kwenye bahari. Kwa hiyo CEO wetu Bwana Zubeda Sakuru, big up sana, ukiwepo South Africa amecheza sana pale. Akuwepo na Murtaza Mangungu amecheza sana pale. Maana na yeye watu wamemuimba sana, wamempigia kelele sana. Sisi tulikuwa tunamuimba Murtaza Mangungu sio kwa nia mbaya. Tulikuwa tunamuimba kwa Murtaza Mangungu kwamba toka ameingia madarakani Simba ilikuwa haifanyi vizuri. Simba ni kubwa, kwa nini uje wewe Simba inaanza kufanya fanya vibaya hapa ndani? Kimataifa bado tulikuwa tunaishia robo finali. Lakini baada ya kupiga kelele wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki, leo hii viongozi wametuelewa, wameweka mguu kati, Simba hiyo hapo finali. Tena finali yenyewe kibabe zaidi. Yaani mpaka sasa katika wale watu wanne, Simba ndio kinara anaongoza safari. Unalijua Salumu hilo?
Mnandi, watani zenu walikuwa wanasubiri tumteleze waanze kuwacheka, lakini leo hii wamebaki kimya, midomo wazi, wakishangaa, hawaamini kilichotokea.
Na watu waamini sana bado, kwa sababu wao binafsi hawajacheza fainali, wamecheza fagia uwanja, watu waliacha viatu nje pale wakageuza ule msikiti. Sawa, watu wameingia mule, wamekuja na nguo mpya zimechanika, wameruka mageti. Na mwisho wa siku wamepigwa.
Umemaanisha nini?
So walipigwa na USM labda 2-1 pale. So wameingia bure wale. Tiketi zote zimenunuliwa na serikali. Sawa, mpaka Dewji kanunua tiketi. Abudi Simba damu kanunua tiketi. Lakini Abudi ushaye kumsikia anainunulia Simba mashabiki wa Simba. Anajua Simba wana hela, wanaingia wenyewe, lakini kawasaidia watoto yatima. Wameingia pale wameacha viatu nje, lakini wameshindwa kuleta kombe. Yaani ile wanasema fainali, ile ilikuwa fagia uwanja akiwa ameacha viatu. Sisi sasa tulisababisha uwanja ule kujengwa. Sawa, tunaleta kombe tarehe 25 mwezi wa 5 pale Benjamin Mkapa, kombe linalindwa pale.
Benjamin Mkapa.
Sawa, rais wa dunia Gianni Infantino atakuwepo siku hiyo.
Bwana Motsepe mwenyewe atakuwepo. Marais wote wa mashirikisho barani Afrika.
Rais wa TFF Wallace Karia atakuwepo.
Yeye lazima awepo, si ndio anapokea wageni wote?
Na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika atakuwepo.
Sio, samahani sana ndugu yangu, yule sio mwenyekiti wa vilabu. Yule ni mwenyekiti wa ulinzi wa vilabu barani Afrika. Naye atakuwepo. Mwenyekiti wa ulinzi wa vilabu barani Afrika naye atakuwepo pale kuja kulinda vilabu vyake barani Afrika. Yule ni mlinzi, sio mwenyekiti wa vilabu. Yule mwenyekiti wa ulinzi. Tutofautishe kidogo kauli. Kuna mwenyekiti wa vilabu na mwenyekiti wa ulinzi. Sawa, bosi wa vilabu Afrika najua mimi ni Motsepe. Sawa, lakini mlinzi wa vilabu Afrika ni Engineer Hersi. Atakuwepo pale kuja kuilinda Simba. Alafu Ally Kamwe tunamuilika kwa MC wa shughuli yetu siku hiyo.
Ahmed Ally anapumzika.
Ahmed Ally anapumzika, kashafanya kazi kubwa sasa, kashaangaliwa suti yake milioni 50. Suti ya kukabidhiwa ubingwa anainua kwapa namna hii. Siku hiyo mapema sana Ahmed Ally anainua kwapa, Simba Sports anafanya yake. Si ulimuona jana alivyokuwa anatamba, wamecheza sana. Fadlu Davids kocha bora msimu huu mashindano yote, yule ndio kocha bora. Champions League pamoja na shirikisho. Mpaka sasa yeye ndio timu yake kwenye hatua ya nusu finali haijaruhusu goli hata hili. Yaani mechi zote mbili dakika 180 ameondoka na clean sheet. Spider Camara golikipa bora, lakini Fadlu Davids kocha bora. Elie Mpanzu wifi ya nchi mchezaji bora.
Eli?
Elie Mpanzu wifi ya nchi. Sawa, ni mchezaji bora wa mashindano.
Hiyo AK mpya umempa.
Hiyo ndio mimi ndio nimempa mimi.
Haya, hebu mwambie Elie Mpanzu yeye ni nani kuanzia leo?
Elie Mpanzu wewe ni wifi ya nchi.
Sio Volcano tena.
Sio Volcano. Volcano anakuita msemaji, lakini mimi nimekwambia wewe ni wifi ya nchi. Ameenda Morocco, anaenda kuzima kule wifi zote za kule anazima. Wewe unaandika tu pale. Password yetu ni ubaya ubwela. Ukiandika ubaya ubwela basi uko duniani. Hakuna kuweka bando tena.
Umeconnect.
Yaani ukiconnect andika ubaya ubwela, hiyo ndio password yetu. Wewe uko duniani. Kwa hiyo wajiandae watu wa Morocco. Muda wa kutumia mabando yenu mtumie muda huu. Tukija sisi tunazima mitambo yote yenu pale mawasiliano. Inawashwa wifi ya nchi ya Tanzania, Elie Mpanzu anafanya shughuli yake. Alafu transformer yetu ya nchi Kibu Dennis anakuja pale anazima mitambo mingine yote, tunawasha transformer yetu inafanya kazi. Tunatamba kama tulivyofanya South Africa. Tumefanya kila kitu kule.
MNANDI, ukiangalia Jean Charles Ahoua ni jina la mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anatukanwa sana, lakini goli lake ndio limeweza kuifanya Simba Sports Club iweze kutinga katika hatua ya fainali. Wale waliokuwa wanambeza na kumtukana Jean Charles Ahoua, unawaambia nini?
Wale walikuwa na mbeza na kumziaki walikuwa wanafuata wale ndugu zetu daima mbele nyuma mwiko, lakini saizi wako nyuma, hao wanacheza Muungano Cup. Yaani sisi tunacheza fainali ya shirikisho barani Afrika, wao wanacheza fainali ya Muungano Cup. Yaani mashindano yao watu walikuwa hawajui. Leo sasa ndo nitawaambia ule mwenge walioubeba hapa kopi, haya ndo mashindano yao. Baada ya kupata uhuru mwaka 61, 64, Mzee Karume na Mzee Nyerere sasa tunataja kwa mbele yake, Mwenyezi Mungu awarehemu, awapunguzie adhabu za kaburi huko walipo. Sasa sisi ndo tunaenda kutimiza sasa ile sasa kuchanganya udongo Tanganyika na Zanzibar. Maana watu wengine neno Tanzania hawajui limetokea wapi. Neno Tanzania limezaliwa kutokana na Tanganyika na Zanzibar, ndio tukapata neno Tanzania. Sawa? Kwa hiyo walipochanganya udongo kukutanisha Zanzibar na Tanganyika tukapata Tanzania. Na leo sisi kama Simba Sports tunatua. Tukishatua maana yake tuna mipango mkakati ya kuleta kombe kwa ajili ya muungano. Maana yake muda wa muungano ndio huu kuadhimisha miaka 61 baada ya kufanya muungano ile mwaka 64, maana imefika miaka 61 mpaka sasa. Lakini nyuma mwiko ambaye wao ndio walikuwa daraja na ndio walikuwa makuli wa kuwabeba wazee wetu kupata muungano wa nchi hii. Sawa? Ndio wale kule wanacheza sasa mashindano yao. Wamebeba Mwenge Cup, lakini kule kuna KVZ, kuna Zimamoto, KMKM, Azam FC.
KMK, Azam FC walikuwa Singida Black Stars.
Lakini mpaka sasa Singida Coast wamerudi. Alikuwepo kule ambaye hana mwenge ni Azam peke yake. Ile ndo kaaliko. Lakini waliobaki wote wana mwenge. Wale watatu wale wawili wana mwenge original, nyuma mwiko wana mwenge fake. Wale ndio wenye mashindano yao. Sasa hatujajua watacheza mmoja mwenye mwenge, mmoja ana mwenge wa kualiko, au watacheza wenyewe wenye mashindano yao. Lakini ningeomba wacheze wenyewe kwa wenyewe ili ule Muungano Cup wauchukue pale waupeleke kwenye mabwao. Alafu si kombe la shirikisho sasa tunalipeleka sasa kwa Rais Mama Samia pale Magogoni, alafu kopi yake nyingine tunaipeleka Zanzibar kwa Rais Mwinyi. Sisi ndio tunaiheshimisha nchi kwenye soka. Wao mashindano yao ndio yale pale. Yale ndio mashindano yao, lakini mashindano makubwa yote tunakawa nayo sisi Simba Sports, kwa sababu ni wakubwa barani Afrika, lakini ni wakubwa Tanzania. Tumedhihirisha kumaliza nusu fainali dakika 180. Sio National Real ambaye kaondolewa, sio Mamelodi Sundowns ambaye kafuzu, na wala sio Pyramid kutoka Misri, sawa, lakini sio nani Berkane kutoka Morocco. Lakini Simba Sports Club ni timu pekee ambaye haijaruhusu hata goli moja. Orlando ameruhusu nani, Pyramid wameruhusu goli mbili, lakini Mamelodi wameruhusu goli moja, sawa. Hao Berkane wameruhusu goli moja mpaka wanafika hatua hii, lakini Simba peke yake ndio amechukua clean sheet michezo yote miwili. Kwa hiyo Simba saizi ndio baba Afrika. Simba ndio anaongoza watu wote kule saizi kwenye finali. Kwa hiyo tuwape pongezi benchi ya ufundi, tuwape pongezi wachezaji wetu, lakini heshima kubwa sana iende kwa Jean Charles Ahoua ambaye yeye ndo anatufanya saizi tutambe na kuvimba. Wale wote walikuwa na mzi yake, naomba watafutwe wote watiwe lock up.
MNANDI, wakati rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji, pia mwekezaji wa Simba, Wakati anaingia Simba Sports Club anawekeza, alisema shabaha yake ni kulileta kombe la Afrika hapa nyumbani, lakini watu wengi walimbeza. Sasa hivi Simba Sports chini ya Mo Dewji imeweza kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wale waliokuwa wanabeza Mo Dewji unawaambia nini?
Wale watu walikuwa wanambeza Mo Dewji kwamba wanaonekana Mo Dewji ni mchumi, amekuja kuifuja Simba, amekuja kuivuna Simba, yani Simba limekuwa kama shamba, kila mmoja akija anavuna. Lakini Simba tuambie, Simba sio shamba. Simba ni timu ya watu ambao ni waeledi toka miaka hiyo, na ndio maana wana jengo lao, lakini bado mpaka saizi wana viwanja vao vya mazoezi. Lakini ndugu yetu hawana hata sehemu ya kupaki magari hawana. Wanajalala tu pale. Magari yanopaki pale anapaki kwa sababu kuna gereji ipo karibu. Yanapaki anasubiri kwenda kurekebishwa. Lakini sio yadi ya magari wala sehemu ya kupaki magari. Pale anapaki kwa dharura kwa sababu kusubiri kuingia gereji. Lakini sisi tuna viwanja vya mazoezi, lakini tuna jengo katikati ya mji. Lakini pia Simba Sports mpaka sasa tumeenda kwenye mchakato wa mabadiliko. Watu wakatubeza sana. Oh, hiyo milioni 20 mbona haiweki? Huwezi kuweka hela baharini. Mchakato na utaratibu wake kupitia wao wamesema wanapita shortcut. Mchakato wao ni mzuri zaidi. Lakini mpaka sasa huo mchakato wao mpaka leo hatujui, hatuambii chochote. Mchakato wao umefikia wapi? Mama ingia mkataba sina na La Liga bilioni 1, lakini mpaka leo kimya. Ushauri bilioni 1 mpaka leo kimya, hatujui wamefikia wapi. Wameahidiwa uwanja, mpaka leo uwanja hamna. Lakini saizi wanavaa t-shirt, hatuchezi mechi. Yaani ukijua kwamba hii sio timu ya mpira, baada ya kujaji mafanikio na walichoahidiwa na viongozi wao wamekaa kimya, saizi wanavaa t-shirt, hatuchezi mechi. Sasa wao hawachezi mechi, tunawaambia Elie Mpanzu hawezi kukubali kumaliza ligi bila kucheza mechi. Kwa lazima Elie Mpanzu acheze mechi ya dabi ndio ligi iishi. Lazima ukubali Spider Camara anataka kusihirisha makosa yake aliyosababisha mpira umepigwa ukarudi ndani, anataka kwenda kuwaonyesha. Hawezi kuwa kipa bora barani Afrika alafu asicheze dabi hiyo ambayo itapangwa tena. Mimi naamini bodi ya ligi kupitia Steven Mguto, sawa, Almas Kasongo, tajeni tarehe ya dabi haraka sana. Sawa, haraka sana. Yaani tukitua tu hapo mazoezi yetu ya kuelekea Morocco liwe lile panchi begi letu.
Nandi, wapo wanaosema VAR siku ya jana ilikuwa upande wenu nyinyi Simba Sports Club. Hilo lina ukweli wote? Jana VAR imewabeba nyinyi Simba?
Huyo anaosema hivyo, huyo kashazoea kucheza Ndondo Cup. Sasa wanacheza mashindano ya Ndondo Cup. Lakini kwa timu ambazo zinacheza mashindano makubwa, waliona alikuja pale nani National Rally. Walikuja Pyramid pale. Serikali ikadua magoli 4 pale katika timu zote mbili. Sasa na wale walibebwa kina nani? Wale yule refa anataka kwenda kuchezesha finali. Sawa, ya ngazi ya vilabu ya mabara duniani, Simba anaenda. Sasa aache kwenda kuchezesha kombe la mabara kwa sababu ya wale watoto wadogo wale darasa la kwanza. Kaka kasimamia sheria, kaangalia, kaona hapa kila tukio ili ni sahihi. Sisi wenyewe ile penalti yetu tukaiona nyepesi, lakini ilikuwa penalti. Alomsukuma kama hivi, ile ilikuwa penalti. Kwa hiyo binafsi
Kumbe nyinyi mlinyimwa penalti siku ya jana?
tulinyimwa penalti zaidi shairi, lakini kaona kwamba mimi nina kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa kaona kwamba mimi ngoja nijilindie kazi yangu, lakini Simba mkubwa yule pale wamepata goli, tulikuwa nao pale za Kiembo, wamekuja na pilipili na ndizi, wakajua kuna biliani, si nyuma mwiko, si tuliwaalika, walikuwepo pale wote.
Nani?
Yaani watu waliojaa pale 20% nyuma mwiko, 50% walikuwa Simba Sports. Basi baada ya ile goli wameshangilia.